Shughulike na changamoto zenu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Nyinyi mnajua mimi huwa sina mbambamba. Kata hii ndio kata ambayo tulishughulika na nyinyi kwenye zahanati ya Randa. Tukashughulika na nyinyi kwenye shule ya Sikizi ya Bugoga. Si ndio kweli? Mnajua? Kata hii ndio ambayo nimewapa fedha nadhani ya mfuko wa jimbo kwenye umalizaji wa shule ya msingi Masike. Kata hii ndio nimewapa fedha juu ya ujenzi wa sekondari kwa watu wa Randa. Na watu wa Masara nao nimeamua mnajenga sekondari. Mchango wangu ulifika kwenye eneo lile. Kata hii ndio kata ambayo nachukua nafasi kumshukuru sana diwani aliyemaliza muda wake Juma, si yuko wapi, kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya kwa muda wake. Na nimeshukuru pia kwa kutambua kwamba mchakato wa chama ni mchakato wa ndani halali. Umemchagua Nyerere, sasa anamuunga mkono Nyerere, na Nyerere anasukuma gurudumu kwa miaka yake mingine kwa wakati ambapo Mungu atakuwa amemuongoza. Niwaombe ndugu zangu watu wa Kigunga, kwanza mpeni ushirikiano Nyerere, pili mnipe ushirikiano mimi mbunge wenu, tatu mpe kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Kigunga oye! Tunaelewana vizuri? Mkifanya haya yale aliyosema Nyerere ambayo yanahitaji fedha ya serikali kuu, ambayo ili fedha zije lazima mbunge aweke mkono wake. Mengi ameyasema, lakini lazima atarudi mbunge aseme alete fedha. Na mimi mbunge sitoi hela yangu mfukoni, ninaenda kumuomba Daktari Samia. Daktari Samia nikimuomba anarudi kuangalia kwenye kata hiyo tunayoiomba nini alichovuna wakati wa kura zake. Niwaombe sana ndugu zangu watu wa Kigunga, hapa wote hakuna aliyeshinda. Nyerere hajashinda, Chege hajashinda, wala Samia hajashinda. Ushindi wetu unaenda kuhesabiwa tarehe 29 mwezi wa 10. Kura mtakazopiga ndio ushindi wetu. Na nyinyi watu wa Kigunga, katika wananchi waliojiandikisha daftari la kudumu la mpiga kura, nyinyi mko wengi kuliko watu wengine wote. Nyinyi ni kata ya 5 kati ya kata 26. Tunawategemea kweli kwenda kupiga kura. Macho yetu si ngazi ya wilaya. Macho yangu mimi kama mbunge ni kwenu nyinyi watu wa Kigunga. Ndugu zangu, jitokezeni vijana, wakina mama na wazee, nendeni mkapige kura ili tuwaletee maendeleo. Tunaelewana vizuri Kigunga? Na mtakapopiga kura nyingi, nini nitaanza kufanya kwenu endapo mtanichagua kwa kura nyingi, mkamchagua diwani Nyerere kwa kura nyingi na rais wetu kwa kura nyingi? Nitaanza na nini kwenye kata yenu hii ya Kigunga? La kwanza ambalo kwa mujibu wa utafiti wangu nimejiridhisha, la kwanza ambalo linawaumiza sana wananchi wa Kigunga ni maji. Uongo kweli? Changamoto kubwa kwa utafiti wangu Kigunga hii, hata kama tunasema Randa kuna mradi wa maji, bado ule mradi wa maji unasuasua. Kwa kifupi ni kwamba kata hii katika vijiji vyenu vyote, ukianzia Bukama pale wanapata maji kidogo sana, ni kama hawana maji. Ukienda Randa ni kama hawana maji. Ukienda Masara ni kama hawana maji, na vitongoji vingine vyote huku Rwanda tulikotoka hapa kitongoji kile hawana maji. Kila mahali mnateseka, ni kama hamna kabisa tone la maji. Mtakaponipa kura nyingi, niwaambie ukweli, kazi ya kwanza kubwa nitakayoanza kwenye kata hii ni kuhakikisha nashughulika na changamoto ya maji yenu. Nataka nikiwa nakuja ziarani hapa kuzunguka, mniulize maswali juu ya maji, na mimi nitaona aibu kwa nini nije kwenye kata ambayo haina maji hata tone kwenye vijiji vyake vyote. Maana yake ni nini? Watumishi wale ambao wako pale wilayani, ukianzia na meneja wa RUWASA, leo ninavyozungumza nikiomba kura, aanze kujiandaa kushughulikia changamoto ya maji kwenye kata hii. Vinginevyo mimi sitaruhusu wananchi hawa wanishambulie, wanizomee. Yeye amekaa ofisini anazungusha kiti, nitashughulika naye kweli kweli, ili tukizomewa tuzomewe wote, na aje mbele yeye amwambie kwa nini Kigunga hii kata nzima haina changamoto, haina maji. Niwaombe ndugu zangu watu wa Kigunga, ninawaambia mbele yenu mimi changamoto hii nakwenda kuishughulikia kwa nguvu zote kwa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Na kwa kuwa mmeniahidi mnaenda kumpa Dr. Samia kura nyingi, maana yake mnaenda kunipa nguvu ya kushughulika na changamoto yenu. Na kwa kuwa tunaenda kushughulika na changamoto ya RUWASA, watu wa Kigunga msiwe na wasiwasi juu ya hili. Dr. Samia ametupa fedha zaidi ya bilioni 132 ya kuhakikisha maji yanatoka Nyamagaro kwenda Tarime. Tenki kubwa la maji linajengwa Mlima Rorya. Tenki linalopokea maji ukanda huu litajengwa kwenye kata hii kijiji cha Bukama na kisambaze maji kwenye kata yenu yote. Wakati tunalaza bomba kwenda kwenye tenki lile, ninaamini litapita kwenye baadhi ya vijiji kwenye kata hii. Lakini la pili ambalo nimegundua kwa utafiti nilofanya kwenye kata yenu hapa, kubwa lingine linalowasumbua ni changamoto ya umeme. Vipo vitongoji kadhaa havina umeme, mmeteseka kwa muda mrefu. Ilani ya chama chetu hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimekabidhiwa mimi kama mgombea inasema sasa 2025 mpaka 2030 vitongoji vyenu vyote vinakwenda kupata huduma ya umeme. Mimi nimesema nakwenda kulisimamia hilo Kabla 2030 vitongoji vyenu vyote viwe vina umeme. Lakini nje ya kupata umeme, changamoto kubwa kwenye umeme ni umeme unakatika katika kwenye maeneo yenu. Hata wale wenye umeme hawatumii umeme kwa furaha zenu. Tunakwenda kulitatua hili kwa kutengeneza mpango kazi wa kuondoa miundombinu yote iliyozeeka ikiwemo hizi nguzo pamoja na miundombinu zingine ili kurekebisha miundombinu wa umeme kwenye wilaya ya Rorya. Lakini la pili tunalokwenda kufanya ni kuomba namna ya kupata substation ya kwetu watu wa Rorya, na tutumie substation ya Nyamongo Tarime. Umeme wetu unaokuja Rorya unatoka Tarime Nyamongo ndio unakuja Rorya. Sisi tunasema hapana, ukitoka Kirumi tutengeneze substation ndani ya wilaya yetu, upozwe ndani ya wilaya. Eneo la Nyachabakenye pale Kisumwa walishafanya utafiti na eneo lipo, ili tujenge substation, umeme uingie moja kwa moja wilayani ya Rorya na usiende Nyamongo kurudi huku. Ukienda Nyamongo unaenda umbali mrefu. Nguzo ikidondoka Nyamongo Tarime, Rorya mnaathirika hata kama ile nguzo haiwahusu. Tumesema nataka tufupishe umbali huo, tuondokane na umeme kukatika kwenye maeneo yetu. Kigunga oye! La tatu ambalo nitashughulika nalo na nimefanya utafiti ni changamoto yenu ni miundombinu ya barabara na madaraja yanayounganisha watu wa Kigunga. Kigunga oye! Mnalo daraja mnaloomba miaka nenda rudi kuunganisha na kata ile ya Nyaburongo. Si ndio kweli? Mmeomba miaka nenda rudi. Mimi ni mzee wa madaraja awamu iliyopita. Bahati nzuri Mungu amenisaidia. Katika madaraja tuliyoahidi awamu ile, daraja la Mtomori na Mto Maya tumejenga. Daraja la Kowaki kivuko tumekijenga. Daraja la kule Nyatorogo lilikuwa linanisumbua kichwa, tumelimaliza. Kandarasi yuko site anajenga. Kwa ukanda wa huku chini, haya yalikuwa yananisumbua, tumebakiza daraja lenu peke yake linalounganisha kata ya Kigunga na kata ya Nyaburongo. Niwahakikishie awamu inayokuja ndio daraja nalo kwenda nalo, ili niwafupishie umbali mrefu ndugu zangu akina mama mnaosumbuka kuzunguka umbali mrefu. Tunataka eneo la Chereche hapa Mori tuwaunganishe na nyinyi, ili msiwe mnazunguka kwenda umbali mrefu mnapotaka kwenda hospitali ya Kowaki, mnapotaka kwenda kufanya shughuli zenu upande wa pili, ili tuwaunganishe, tutengeneze miundombinu ambayo watu wa Kigunga hamjateseka. Mimi nawaambia, mnanijua mimi ni mzee wa madaraja na nimefanya, sizungumzi kama siasa, mnajua nimefanya. Nacho karibu vitongoji vyote ukivitaja hivi vyote mnateseka, hamna zahanati. Kianzia Rwanda hapa tumetoka sasa hivi hamna zahanati. Mpo maskini ya Mungu, mnahangaika. Zahanati tunaijenga ile ya Randa haikamiliki mpaka sasa. Imekwenda imefikia hatua hiyo, na nimpongeze sana diwani na wananchi wa kijiji kile kwa nguvu kubwa na kujitolea na kuchangishana pamoja na mbunge alivyokuwa anawahamasisha, imefikia pale ilipofika. Wito wangu mimi kwa kushirikiana na diwani wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kuimalizia ili iweze kutoa huduma. Lakini vijiji vingine ambavyo mnahitaji zahanati, kama mpo hapa kwenye maeneo yenu, kazi yangu mimi ni kuhakikisha ukanda huu kwenye sekta ya afya tunaiboresha, ili angalau pale soko la Boro, kama ndiyo matarajio yenu ya kupanua wigo wa ile zahanati, hata kabla hatujaanza ujenzi wa kituo cha afya pale, twende tukajenge jengo la mama na mtoto, tupanue wigo ili wakina mama mpate sehemu ya kulazwa mnapopata shida kabla mjapeleka hospitali nyingine kubwa. Kigunga oye! Kabla hatujapata kituo cha afya, na mimi sitaki niahidi kwamba tutapata kituo cha afya haraka, ninajua madhara ya kuahidi, mtakuja kunidai. Lakini jengo la mama na mtoto la kujengwa pale, tutaanza ujenzi huo kwa kushirikiana na nyinyi kwa nguvu kazi. Hata ikibidi fedha yangu ya mfuko wa jimbo nitawapa, tujenge jengo kubwa la mama na mtoto, tuweze kuwasaidia wakina mama mnaopata shida wakati wa kujifungua. Hili Kigunga oye, hili liko ndani ya uwezo wetu, tuna uwezo wa kulifanya vizuri kwa kushirikiana na diwani na mbunge wenu. Lakini lingine ni juu ya umaliziaji wa sekondari zenu mlizonazo kwenye sekta ya elimu. Randa wanajenga sekondari, niwahakikishie sekondari yenu itakamilika vizuri. Masala mnajenga sekondari, hakuna atakayezuia sekondari yenu itakamilika vizuri. Mtu asiwatishe, kwa sababu lengo na dhamira ya Dr. Samia na ilani ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba inatatua changamoto ya elimu kwenye maeneo yetu. Na kwa kuwa wananchi imejitoa kujenga sekondari, niwahakikishie tutawashika mkono kwenye maeneo hayo ili tuweze kushughulika nazo. Nilisema barabara nikataja daraja peke yake. Ninajua mna changamoto ya barabara na injinia amezitaja hapa. Tunakwenda kushughulika nazo. Na mimi nimuombe injinia, wewe usiwe na hofu juu ya utendaji kazi wa wananchi na kazi ya mbunge. Wewe cha kazi kubwa utakayokuwa unafanya ni kukaa karibu na waridi. Ukikaa na lile ua la waridi karibu, maana yake unanukia waridi. Mimi nimeamua kukaa karibu na waridi ambaye ni Dr. Samia ili ninukie waridi. Kwa sababu nikikaa karibu na serikali ya Dr. Samia, mama atanisikia, nitawaletea wananchi wangu. Na wewe kazi kubwa ambayo unatakiwa ufanye, fanya kazi kubwa kadri unavyoweza, kaa karibu na mbunge. Niambie changamoto unazojua zinawagusa hawa wananchi. Usiniogope wala usikimbie, wewe ni wangu. Umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu Na mimi najua ulikuwa rafiki yangu hata kama bila kabla ya kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Tumia nafasi hiyo tuwasaidie hawa wananchi. Yale ambayo nadhani yanatakiwa kuwafanya mimi nisogelee niambie. Achana sasa na wale wapambe wa nyuma kwa sababu mzigo ulishakwisha. Wewe mpishe CCM oye. Kigunga oye. Kwa sababu watu wamkawii sasa kuanza kumchagulia marafiki. Rafiki yako wa kwanza kwenye utendaji wako wa kwanza ni mbunge aliyoko madarakani. Nisogezee changamoto zile ambazo zinawagusa hao wananchi wanyonge, nikusaidie. Kwa sababu mimi peke yangu siwezi kutatua changamoto za wilaya hii. Ndio maana nimeamua kuwa karibu na Daktari Samia. Na mdiwani peke yake hawezi kutatua changamoto zenu, lazima kae karibu na mbunge. Tukitengeneza utatu ulio imara, injinia, nikuhakikishe kata yako itakuwa imara, utatengeneza historia ya sifa nzuri kwenye kata yako, na bado utastaafu, utaacha alama kubwa, kwa sababu hakuna ambaye atakuwa anakulaumu kwenye jambo lolote, kwa sababu utakuwa umeshirikiana na mbunge kwenye kutatua changamoto. Niko tayari kuwasaidia watu wa Kigunga, kwa sababu mimi ni ndugu yenu. Kaeni karibu na mimi kama mlivyokaa awamu iliyopita, ili tuweze kuwaletea maendeleo. Kigunga oye! Nyinyi ni mashahidi, shule shikizi ya Bugoga ilisimama kwa muda mrefu sana hapa. Mlikuwa mnasema hamjawahi kumuona kiongozi kwa miaka 20. Mimi ndio niliyefanya ziara yangu ya mara ya kwanza, tukaizindua shule hii na sasa imeanza kufanya kazi. Wigo wangu awamu yetu inayokuja ni kwenda kuhakikisha namna ya kuisaidia sasa ili iendelee kukua. Kigunga oye! Kigunga safi! Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwa sababu ya muda, kazi kubwa tulionayo ni ya kupiga kura. Daktari Samia anatutegemea sana wananchi wa Rorya. Leo mkoa wa Mara, ndugu zangu wananchi, tumetengeneza mashindano ya wilaya ipi itampa kura Daktari Samia. Na bahati nzuri katika wagombea wote wa mkoa wa Mara, mbunge ambaye bado ni kijana sana ni mimi. Na mimi nimejipambanua kwamba nina watu nyuma yangu, ndugu zangu, mtanisaidia kumpa Daktari Samia kura. Niwaombe chonde chonde, katika wananchi wote tuliojiandikisha 208,000, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Katika watu zaidi ya 11,000 mliojiandikisha kwenye kata hii, wengi wakiwemo ni vijana kwa maana ya me na ke, lakini wapo kwenye umri wa vijana. Jitokezeni sana kupiga kura kwa Daktari Samia tarehe 29. Kila mtu abebe watu wanne watano, tukapige kura kumchagua Daktari Samia ili haya yote niliyosema yaweze kutatulika. Rais wetu huyu, mama yetu huyu, ndiye aliyetupa fedha ya ujenzi wa barabara ya lami iliyojengwa Utegi kwenda Shirati, inapita kwenye kata yenu zaidi ya asilimia 40 mpaka 50, kwa sababu inaanzia kuanzia Randa inakuja kuishia Bukama. Nyinyi mnakwenda kunufaika na barabara ya lami ile. Hakikisheni.